Aisee, karibu tena mwanangu, siku ya mwisho. Hizi ni series ambazo tulizikaa pamoja, ndio maana mnaona hata nguo hazibadiliki. Piga story, maana huyu mwana ana mambo mengi ya kushare, kwa hiyo inabidi pia tuyasikie, au sio bwana?
Yeah.
Sasa unakumbuka nani ya mwisho tulizungumzia sasa mapene hapo.
Mhm.
Quarters nini nini dimes, au sio bwana?
Yeah, ndio.
Dollar dollar bills.
Mm.
Kwa nini hela ni za muhimu mwanangu?
Hela, unajua maisha hayawezi kurun bila hela.
Yeah.
Ambao lakini sasa hela watu wanaidefine vibaya kwamba hela sio ile cash tu. Hela ni kitu ambacho kina value ambao unaweza ukabadilishana na kitu kingine. Ndio hela. Ambao kwamba hata yani hela ya level ya kwanza kabisa ni wisdom. Yani ile pesa yenyewe kama pesa ni iko chini. Wisdom ndo pesa ya kwanza. Kwa sababu
Yaani mtu uko wise kiasi gani ndio mpunga wako wa kwanza.
Na wisdom ni tofauti na knowledge. Wisdom ni kujua wapi pa kuiapply ile knowledge.
Mimi nidhani wisdom ni product ya nani? Wisdom ni product ya experience na time. Kwa sababu kwamba wisdom ndio maana watu wazee wanasema wako wise.
Yeah, ni kweli.
Unasema huyu mzee ana wisdom kwa sababu yani ana experience alafu ameipitia kwa muda mrefu.
Sasa unaweza ukapata hiyo wisdom kwa muda mfupi. Kwa sababu sio lazima uwe umeipitia kwa muda, yani kwamba kwa hiyo haimaanishi unaweza, ndio maana kuna watu wanaitwa ni kubwa jinga. Yaani kwamba yani ulikuwepo kuwepo tu kwamba vipi marehemu alizaliwa akazurura akafa. Kwa sababu wisdom inategemea na vitu gani vinakufanya upate wisdom. Wisdom inatokana na hivyo experience. Na pia ukiacha tu experience, wisdom pia ni kitu ambacho unaweza uka acquire kutoka kwa watu wengine. Ina maana mimi ninavyosimulia hizi story au tunazopiga hizi story, na wewe unapata wisdom fulani. Kwa hiyo ina maana unaweza ukaenda Marekani ukawa tayari kuna vitu tayari umeshavijua.
Yeah.
Tunakusoma vitabu, unaweza ukasoma vitabu, magazeti. Kwa hiyo information pia inaleta wisdom. Lakini lazima tujue kutofautisha knowledge na wisdom. Knowledge unaweza ukawa unajua kufungua engine, kufanya hivi, lakini ufanye wakati gani? Umeona? Umeona? Mimi naweza nikaa najua mambo kuhusu mtoto, lakini mpaka labda nipate mtoto kuna vitu fulani sijavipitia. Umeona? Ehe. Sasa ndo wisdom. Hiyo kujua wapi ya kuiapply.
Kwa sasa hapo kuna hizo wisdom na nini? Yaani hapo bado hujapata hela, hatujafika kwenye hela kama hela, yani ile cash.
Wisdom ndo hela yenyewe.
Ndio hela yenyewe.
Yani wisdom lazima ilete hela.
Kivipi sasa ndio fafanua zaidi watu wapate.
Okay. Ili uwe rais wa nchi, watu hawezi kukuchagua tu mtu yote wa kawaida. Lazima uwe na ile wisdom. Umeona? Umeona? Ili uwe kwa sababu neno problem ni neno ambalo limeundwa na maneno mawili.
Au inabidi utokee chama fulani.
Sio kila mtu ameweza kuiona hii. Problem ni neno pro na blame. Umeona? Lakini spelling yake inakuwa e pale. Lakini ile kama ile neno blame, blame ni kulaumu. Bana fulani nani kafanya hiyo fulani nani ile ni tatizo. Lakini mtu ambaye ni pro, ukisikia bana jamaa ni pro, ni anatatua ni au ni problem solver.
Ni mtu ambaye yani mkongwe. Yeah.
Hiyo niachie mimi nitadeal nayo, huyo ni pro. Lakini umempelekea mtu kitu fundi, hizi mashine zinazinguaga hizi, hiyo tena inakuwa maki ana blame, hatumii ile professional. Pro ni professional, umeona? Professor, umeona? Problem solver, umeona? Ile ndio pro. Sasa nikisema kwamba tukirudi kwamba kwenye wisdom, ukiwa na wisdom lazima utaweza kutatua matatizo. Na ukitatua matatizo utalipwa. Ina maana kulipwa sasa, kulipwa nini? Ni ulaji wako. Kutokana na wisdom unapata access ya kile kitu unachokihitaji. Access ndio kitu ambacho tunakihitaji muhimu, na access ni pesa, na access inatokana na relationships. Kwa hiyo una mahusiano, kwa hiyo mahusiano ndio yanakuja kuleta kwamba your network is your net worth. Kuna mtu Dar es Salaam pale anamjua mtu mwenye kibanda cha chips. Anamjua mtu ambaye ni konda wa daladala. Anamjua mtu ambaye ana guest. Kwa hiyo siku yake imeenda hiyo kwamba ana sehemu ya kula, anapanda usafiri, ana sehemu ya kulala. Wewe si tajiri. Sasa hiyo ni level ya chini.
Tunakuja mtu mwingine wa level ya kati.
Mm.
Anamjua mshikaji ambaye anaweza akampa kazi sehemu.
Mm.
Umeona? Anamjua mshikaji ambaye anaweza akamuinvite kwenye kongamano fulani.
Mm. Labda ana gari anamjua fundi.
Anamjua mfalme na gari, anampa lift. Mimi nimeishi hivyo hivyo Dar es Salaam. Niliweza kupata kazi kutokana nilienda nimekaa miaka 3 bila kazi.
Mm.
Nikamuomba msho wangu anilipie CRDB marathon. Kwa bana kuna CRDB marathon, nikaenda kukimbia kwamba kwa anticipation kwamba naweza nikapata connection.
Mm.
Kweli nimeenda kukimbia, nimefika mwisho nikakutana na huyu rafiki yangu mmoja anaitwa Glory. Tumesoma naye high school.
Mm.
Umeona? Glory vipi? Fresh dice vipi? Poa za siku. Unipia niko.
Ah, toka high school ulikuwa unaitwa Dice kumbe.
Yani mimi tangia high school naitwa Dice. Dice vipi? Poa. Umeona? Wakaniambiaje? Nikamwambia bana vipi uko wapi siku hizi? Niko kwenye kampuni moja hivi ya IT. Umeona? Mimi mwenyewe wa IT hapa, mbona sina kazi?
Mm.
Na huyu dada alikuwa anajua niko Marekani na kipindi ambacho nilikuwa nikisnap hivi madude anayaona na yeye akasema poa hamna noma basi.
Eh, ma Instagram kibao.
Lakini akiniambia tu poa hamna noma, wewe utanitumia CV yako. Umeona? Kweli nikamtumia. Kwa hiyo nikaa nikitulia hivi namcheka bana Glory vipi? Akasema usihofu, yani kazi zikiwepo mimi nishampa mtu CV yako.
Ndio kucheki.
Tena huyu dada alikuwa yuko kwenye kitengo ambacho kwamba yeye chini yake kuna mtu wa recruitment, talent recruitment.
Mm.
Akampa tu CV yangu. Mimi nimekaa siku ya siku na napigiwa simu hivi. Tena imekuja WhatsApp. Robert, vipi bwana wewe ni IT? Nimepewa CV yako na Glory hapa. Akasema bana unaweza kuna kazi Tigo hapo, unaweza ukafanya nani? Ukafanya interview na sisi? Umeona? Nikasema poa. Umeona?
Mm.
Jumatano itakuwa siku nzuri. Nikamwambia basi email yako hapo nitumie kwenye WhatsApp, nitakutumia invitation ya Zoom.
Mm.
Umeona? Kweli akanitumia. Interview kupiga fresh, ningepata kazi.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo connection kama hivyo, umeona?
Kwa hiyo sasa haya hapo umetoka sasa, maana sasa tumeongelea wisdom na nini hadi umefika hapo sasa umepata kazi. Maana tunaelekea sasa kwenye hela sasa. Da.
Sasa tayari ile connection ni hela.
Ile connection ni hela. Kwa hiyo tunaambia
Umeona? Kwa sababu ile connection imenipa mshahara.
kwa tatizo ni tatizo, yani ukipata problem pia ni hela kwa sababu problem itakuchallenge, lakini wisdom pia ni kwamba wisdom ni hela pia, lakini pia sasa hapo tayari umefanya connection, connection ni hela, au sio bana?
Tunarudi. Kama unajua kuitatua.
Thamani ya hela sasa, kwa sababu kuna hiyo, alafu kuna kitu kingine kwamba kuna kuto kujua thamani ya hela. Unajua watu wanapata hela, ndio ile tukasema mtu anashinda loto, anashinda mahela kibao, alafu kwa sababu hajui thamani, hajui jinsi ya kuzungusha hela, kufanya nini, inapotea. Wanafanya hivi. Kuna watu wengine hata tu ile nilikuwa naongea na mdogo wangu juzi kati, akasema bana, unajua anawajua watu wengi sana wana hela sana, lakini hawaishi maisha yani, kwa sababu yani hawajui jinsi ya kuintegrate thamani ya ile hela ambao wako nayo kuja kuirelate na maisha yao. Yani unajua, kwa sababu ukiwa na laki inabidi pia uishi kama laki. Unaelewa? Yani kwamba mtu atakiwe aweze, I guess simaanishi kwamba mtu uwe flabbergast, yani ile unajua ile flabbergast ya tuseme eti kwamba una mahela basi unakuwa labda ile kuvaa si macheni nini, lakini kuna ile tu kuijua thamani. Kwa mfano unaenda sasa hivi Bongo unakutana na mshikaji ana mamilioni, muulize kama ameenda Nairobi kupumzika weekend. Anakuambia hajaienda. Yani ni kwamba yani hivi mishemishe hatuna ile, maana thamani ya hela ni kuitumia. Unajua money worth nothing if you can't use it. Unajua?
Okay, hapo umeongea vitu viwili. Kwanza kuna wale ambao hawajui thamani kwa sababu wameshinda labda loto au wamefanya.
Eh. Mm.
Yaani hapo nikataka nikwambie kwamba thamani ya hela unaijua kama umeipata wewe mwenyewe.
Mm.
Kama kazi hela umepiga kazi, ndio maana tuma na ya kutolea. Lazima, yani mimi nimepiga zege afu wewe uje kuniambia kwamba sijui thamani yangu.
Mm.
Tofauti. Sasa tunakuja kwenye hiyo ulichokuja kusema kwamba labda mtu ana hela nyingi lakini huoni kwamba yani hajaweza kutumia ile hela yake kuendeleza.
Mm.
Unakuta hata maisha yake mwenyewe anavyoishi kuna vitu ambavyo anapata shida ambavyo asingepata zile shida.
Mm. Eh.
Yani pamoja na hela yake akiamba
Wanasema hivi, usitunze hela, hela ikutunze. Unaona?
Okay, sasa hapa tunakuja kwamba hiyo inatokana na knowledge. Sasa huyo mtu hana ufahamu.
Mm. Mm.
Make knowledge ni ufahamu.
Mm.
Knowledge ni ufahamu. Afu busara ni kujua mahali pa kutumia ile knowledge.
Mm.
Umeona ule ufahamu.
Kwa hiyo either watu wanaomzunguka anakaliba, anashinda na watu wa aina gani?
Mm.
Wanazungumzia tu labda wakae wanywe kahawa wapige story, mtandaoni kuna nini basi.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo wakati mwingine zungukwa na watu sahihi au kaa around, cheki watu, yani safi, jaribu wewe mwenyewe kutoka ile maeneo, kwa sababu comfortability inakuja kwenye ile kwamba bana jamaa mwenye nyumba yeye kazi yake ni kucheza bao na kusubiri kodi za watu.
Mm. Yeah. Wanacheza Tanga, wanacheza Kera.
Sasa ile tayari imeshakuwa comfort zone, yani unaishi hapo hapo. Yani comfort zone sasa na kuishi hapo hapo kama kwenye coach yani. Mimi ni investor, basi kuna hela inaingia basi nani. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo nini kinakuja kukufanya kwamba utambue kwamba kumbe kuna so much I could do. Sasa hela inakuwa zaidi ya ile ambayo iko kwenye benki, inakuwa iliyopo kwenye akili yako.
Mm.
Ndio maana dice tuna kwamba roll, kula chakula tofauti, fanya kitu tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mtu mwingine sio lazima umshangae mtu mmoja maana hela nyingi afu umeona? Hata wewe mwenye kidogo fanya vitu tofauti tofauti, utakuja kuona kwamba experience, kwa sababu hapa duniani, kwa sababu time is limited, kwamba tutakufa. Kwa hiyo try to experience as many things as possible, lakini pia vinavyokupa furaha. Umeona?
Yeah.
Kwa sababu so unaweza ukawa una experience mtu tu ananunua magari anafanya nini, ndio maana unasema kwamba na inategemea na mtu mwenyewe kwamba na lazima tuwe na kiasi na tuwe tunaridhika pia.
Yeah.
Umeona? Kwa mtu mwingine karidhika, ana hela nyingi benki, lakini labda anatoa anasaidia watu, anafanyaje? Hatuwezi kujua mambo yote mtu ambaye anajua, lakini watu wengine kwa kweli, na hii kweli ninapenda kwamba umeleta hii point. Unakuta mtu ana hela, kajenga nyumba yake sio Masaki au hapo, afeti maji yanatoka pressure ndogo eti. Funga pampu. Sasa hela yako inafanya nini?
Yako haina yani ukienda nenda yani.
Sasa hela yako inafanya yani sasa unapata unateseka, unaenda kuoga tena eti maji yana pressure ndogo eti funga pampu mzee, hela si ipo.
Mm. Eh, eh. Mm. Ah, ise hapo kwa hiyo ndio hiyo. Sasa hiyo hela sasa tukitoka hapo tunakuja kuzungumzia sasa hela tumezungumzia spend na nini na nini, kwa sababu hela unaitafuta, tumeelezea hela ni nini, hela kuitafuta umeipata, hela inabidi unaitumia vipi.
Hapa akili yani. Na pia hapo hapo ulivyosema hela ni mkondo ambao wewe lazima kama mkondo wa maji wa mto, lazima ujue namna ya kuingilia ule mkondo.
Mm. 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 Mm.
Lazima ujue namna ya kuingilia ule mkondo ili uvutie kwako. Wanasema mwamba ngoma uvutia kwake.
Mm.
Sawa? Kwa hiyo wewe lazima uintercept, kama ni biashara lazima uintercept, uwe utoboe ule mkondo ili maji yawe yanakuja kwako.
Mm.
Yani sasa ndio ile hela.
Yeah.
Kwa hiyo lazima utengeneze flow. Kwa hiyo watu wengi wanakosea kwa kwamba natafuta hela, wewe unatafuta hela, unatafuta wapi?
Mm.
Kuna mkondo fulani umeuingilia. Kuna kazi sehemu kwamba nimeintercept, nimekuwa middleman, nimeuza product. Na maana siku hizi kuna ma drop shipping, kuna mambo kibao, umeona?
Mm.
Kuna internet kama watu wana make hela kwa view. Na wewe intercept, umeona?
Mm.
Na wewe tengeneza kitu ambacho kitakupa viewers.
Mm.
Na mimi ina maana inakuja kwenye creativity. Creativity ndio kitu ambacho kinalipa sana duniani. Na watu wengi creativity yao inaondoka kwa sababu ya kuishi kwa maelekezo ya watu wengine.
Mm. Yeah.
Yaani pamoja na kuwa kuajiriwa.
Mm.
Kama umeajiriwa, tengeneza pesa yako, anza nenda kaanzishe kitu chako ili creativity iendelee. Kama tunavyotengeneza hapa Mambo Podcast, tuna flow zaidi kuliko tungekuwa kazini tunaelekezwa tu vitu vya kufanya.
Mm.
Wewe fanya hiki, fanya hiki, umeona?
Yeah.
Inaua creativity. Na creativity ndio hela yenyewe.
Sasa umeshaipata hela na nini na nini. Kitu kingine ambacho labda kwenye hela hiyo ambayo nataka tuongelee, ambayo ni kwamba zile sasa plans za baada ya hapo, kwa sababu una umri huu wa ujana ambao utatafuta hela, utapigana, utafanya hivi na hivi, unaweza ukabeba mizigo, unaweza ukafanya nini, unaweza ukakaa ofisini masaa 15. Lakini kama kawaida unajua hii treni inaenda hivi, au sio bana? Itafika kipindi uta retire, hauta. Natoaga story moja hivi huwa namsimuliaga mshikaji wangu mmoja, anasema namkumbukaga sana, kuna mzee mmoja aliretire pale kwetu, tulikuwa nakaa karibu Mbeya karibu na Tazara. Yule mzee alikuwa na ndoto kubwa sana ya kuja kuwa na gas station. Yaani maisha yake, yani ndoto yake kubwa ni kuja kuwa na gas station. Sasa pale kwetu tulipokuwa nakaa hapo hapo sehemu kulikuwa kuna sehemu, kuna jamaa alifungua, aliweka mashine ile, aliwekaga gas station ile, alikuwa na mashine moja na alikuwa anauza petroli. Gas station ya kujitegemea.
Yule jamaa biashara ikamshinda. Kwa hiyo ile gas station ilikuwa kwa muda mrefu imefungwa, kuna mashine kila kitu, yani kama ilivyo gas station ilivyo, lakini ni ndogo, yani kijisehemu na mashine ile, unaona. Sasa kumbe huyu mzee anapiga hesabu siku akiretire. Yani ile ngoma ile lazima ainunue. Siku akaretire akapewa, sasa kipindi hicho unapewa bulk amount na nini na nini. Kaenda kainunua ile gas station, akajaza mafuta ya taa, akawa anauza mafuta ya taa. Kula zake chapati na maandazi na maharage hapo, anauza mafuta ya taa. Sasa mafuta ya taa kuuza kwenye, unajua ni mtaani tu hivi, alafu kuuza kwenye hii pump hii hapa, mtu anataka mafuta ya 100, yani yule mzee alikuwa anakaa anahangaika kukibonyeza kile kidude kitoe mafuta ya 100, yani kinatoa ya 150, anakuachia.
Mm. Yeah.
Alipigika mapema sana. Unaona, na yule mzee sasa ndo ikaja kugundua kwamba kumbe kuna pia elimu ya hela
Mm.
baada ya muda wa kutafuta hela ukiisha. Sasa ndio hiyo unakuja mambo ya retirement, sijui mambo ya nini, sijui ya nini.
Mm.
Sasa wewe hapo mtaalamu wa mapene, hem tuambie wapi watu wanambela wapi, wanafeli vipi?
Kwanza mimi nitataka niue ile neno retirement. Yaani hiyo kwanza ndo kifo. Yaani ukisema kwamba umeretire ni kama wewe ni kujiandaa kufa. Hapa tunapiga mzigo mpaka tunakufa. Sema tunapiga mzigo gani? Kuna kupiga mzigo kwa kurelax, lakini kwamba yani kuna tofauti kati ya your work and your job. Sawa? Your job ni kitu ambacho unaambiwa ufanye, lakini your work ni kitu ambacho wewe umekuja kufanya duniani. Yaani kuna kitu wewe umekuja kufanya duniani. Yaani utazaliwa utakuwa, lakini kuna kitu wewe umekuja kukifanya duniani.
Utafanya hadi ufe yani.
Kwa kama hii podcast sasa hapo utasema kwamba una retire, eti nime retire podcast. Sasa unaongea. Kauli ni kitu cha, yaani mwili unaweza ukaparalyze, lakini kuongea, kutoa sauti ni kitu cha mwisho. Unaona? Kwa kwanza watu wajitoe kwenye hii mindset. Wazee wengi wanaanza kuumwa, wanateseka kwa sababu hii kitu kwamba sasa hivi nimestaafu, yani kama ana lay back, yani una maana gani umestaafu? Yani wewe unastaafu 60 wakati Donald Trump anagombea urais ana 78. Umeona? Yani hiyo ni kazi, anaendelea kupiga kazi, umeona? Kwa hiyo sio kwamba unastaafu, unahama unaenda kufanya kitu kingine. Kwa hiyo kama huyo mzee sawa, amehama ameenda kufanya kitu kingine. Sema kwamba kuna muda wa kujiandaa kwenye kila kitu. Umejiandaa katika ile kwamba bana kuna hizi pesa, hii kazi sasa inafikia ukingoni, naenda kwenye kitu kingine. Umeshaona? Umejiandaaje? Kuwa na kama long term plan. Ajiandae miaka 10 kabla, jiandae miaka 5 kabla. Tena mimi ndo nitapenda kwamba kwambia jamani, kwa maisha sasa hivi AI, kwa maisha ambayo yamebadilika sasa hivi, yaani umri wa kustaafu unaweza ukawa kweli 60, lakini wewe mwenyewe jiwekee kwamba mimi miaka 50 I'm out, miaka 45 I'm out. It is very possible. It is when ambao unaweza ukajistabilize. Kwa hiyo anza kuandaa kile kitu ambacho unahesabu, hata kama unafanya kazi gani. Sio kwamba lazima uanzishe biashara pembeni, lakini work on yourself more than you work on your job. Umeona? Ili zile skills hata ukipigwa chini au ukifanya unaondoka nazo. Kama umetoka pale, nenda kafungue consultancy yako. Mimi kuna mama mmoja ametoka benki, eti alikuwa kastaafu benki, anahesabu hela za watu kibao kila siku. Nikamwambia wewe mama, unaenda kustaafu, fungua consultancy yako kuambia watu jinsi ya kuwekeza hela za kufanya. Unacheza na maakaunti ya watu wengi wanamwamini. Umeshaona? Umeona alikuwa na wateja watu ambao wanakuja kuweka hela wanamuita, "Hey, mama fulani," umeona? Sasa yule mama baada ya kutoka na ile knowledge yake pale kusema kwamba nafungua ka ofisi ambayo nakuwa na washauri watu kwenye masuala ya hela. Umeona? Yeye anaenda kama hivyo, anaenda ku lay back, anaanza kutafuta si niweke fixed deposit. Fixed deposit ni nzuri, lakini kwa wale ambao kwamba siwezi kufikiria namna ya mimi mwenyewe kutengeneza hela, ni mvivu. Kwa hiyo naenda kuweka fixed deposit sasa. Umeona?
Mwisho kabisa sasa ile kuna program yako unaita 1000 Opportunities.
Opportunities.
Ielezee kidogo hiyo afu tufunge hapa tufanye mambo mengine.
Okay. Kwa hii 1000 Opportunities itarun kwa muda, ni project ambayo inaanza mwezi wa 4 Tanzania na itarun kwa muda mrefu. Katika hizi fursa 1000 sidhani kama kuna Mtanzania kuna fursa inamwacha. Yaani hata Mo Dewji mwenyewe anaweza kaombwa fursa, kwa sababu kila mtu ana malengo. Mo Dewji amefikia, kwa statistics zilizokuwa nimeangalia kama miezi, naona miezi 5-6 iliyopita, alikuwa na target ya kufikisha watu 50,000, naona kama ameajiri. Yani yeye mwenyewe ana kama focus yake sasa hivi kama niwe nimeajiri watu 50,000, watu 100,000. Nataka watu 100,000 wao wameajiriwa.
Mm.
Yani kutoka mimi nimetengeneza kitu ambacho kimeprovide ajira kwa watu 100,000, watu 400,000.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo hizi fursa na yenyewe hadi kwa mo na yeye kuna fursa yake. Kwa sababu mindset, kila mtu hapa tunafika mwisho wa maisha yetu hatujaweza kutumia akili yetu yote.
Mm.
Lazima kuna mtu, kuna kitu atakuonyesha ambao wewe hujawahi kuexperience. Kuna chakula hujawahi kula. Umeona, kuna kitu hujawahi kufanya. Umeona? So lazima ufanye kila kitu. Lazima na wewe mtu wa kiasi na ujue kwamba vitu gani unataka ufanye na vitu gani usifanye.
Mm.
So unajaribu kila kitu. Kuna watu wengine ndio anapata pesa mpaka anajaribu kila kitu, hadi ushoga anajaribu. Au pididi anajaribu mpaka manasti nini, sio? Umeona? Kwa hiyo sasa tuangalie. Kwa hiyo sasa nikirudi kwenye hizi fursa 1000. Kwanza hii inaenda kudili na mindset. Neno mindset maana yake kuna maneno mawili, mind na set.
Mm.
Set ni kuprogram.
Yeah, unapenda kugawanyisha maneno eh.
Kwa sababu yani maneno hayatokei tu. Ukijua kwamba neno chimbuko lake limetoka wapi, basi utauelewa jinsi unavyoelewa kuyatumia maneno ndo uwezo wako na akili yako inavyotanuka.
Mm. Mm. Mm.
Neno mindset, neno mind na set.
Mm.
Ile mind na ile, yani umeiseti kwenye nini? Kama umeseti saa, umeseti saa yako, alarm saa ngapi? Sasa mind unaiseti na yenyewe. Na unaiseti nini? Unaiseti kwenye positivity.
Mm.
No matter what. Yani afe mjomba, afe mama, ukose ada, ufanye, yani wewe uko positive. Umeona? Kwa sababu kuna kitu tu kizuri kitazaliwa.
Mm. Mm.
Umeona, kwa watu wa dini watasema in all things give thanks. Yani katika mambo yote wewe toa shukrani. Kwa sababu unaposhukuru pale, bana kuna mzinga umepotea, tunashukuru Mungu. Umepata mzinga mara umepata gari mpya. Yaani kuna always kuna something ambao kwamba wewe ukiangalia tatizo kama tumempoteza mama yetu si nini, no.
Mm. Kila tatizo
Kila kitu kuna kitu cha kushukuru. Na ukiangalia katika namna ya kushukuru, kuna nini ninaweza nikajifunza? Nimepoteza kazi, nimepigwa kazi. Lakini kuna kitu gani cha kujifunza hapa? Labda kuna tabia za kujicorrect, labda kuna fursa nilikuwa sizioni. Kwa hiyo kuna billionaire kama tukisema Bloomberg, huyu billionaire wa Marekani.
mm.
Jamaa baada ya kupigwa chini kazi, alikuja kufungua mtandao wake wa kusoma hizi tradings, hizi stocks nini nini.
Mm.
Ndo Bloomberg nali network, watu wa kwanza mtandao ambao umetumiwa na mabenki, alitengeneza portal ya kuangalia stocks katika benki zote, katika kwa business wote wakawa wana subscribe mule ndani, akawa analipa yeye mshono.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine kumbe kuna fursa zinatokana, kumbe kapigwa kazi chini, lakini ndo fursa imetokea.
Ndio imejitokeza.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo tukifix mindset yetu katika positivity kwamba no matter what, mimi mwanangu, sijui itakuwaje, itakuwa bila kumwagilia.
Mwanangu poa sana, shukrani ile sana. Inakuwa siku zote vibe, najua na wewe najua kwa sababu tuna dig hivi vitu kwa undani sana. Hii ndio Mambo Vipi na hii ndio mwisho wa hizi series za dada.
Kwa hiyo nikitaja haraka haraka kwa mtu anaposema hizi fursa 1000, nikizipanga tu kwa haraka haraka.
Mm.
Okay, kuna fursa za kwanza kwa wanafunzi, kuna fursa za kupata internship.
Mm. Mm.
Kuna fursa za kupata scholarship kwa wale ambao wanaendeleza elimu, labda kutoka undergraduate kwenda masters, kuna scholarship zipo hapa.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wale ambao wako kazini, kuna namna ya kuwa promoted, kujiposition kama tumeelezea mambo ya kwamba nipe maelekezo mkuu, kuna namna ya ambao karakta yako inatakiwa iwaje.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kila karakta ina fursa zake.
Mm. Mm. Mm.
Kuna fursa za investment za ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi.
Mm. Mm.
Umeona? Kuna fursa za biashara, kuna fursa za ujasiriamali. Umeona? Kuna vitu, huu msemo haujaja bure, kwenye miti hakuna wajenzi.
Mm.
Umeona? Ina maana kuna kitu mjenzi anatoka sehemu anakuja kujenga mambo, wewe uko kwenye miti, umekaa kwenye miti uioni kwamba hii miti naweza nikakata nikajenga nyumba.
Yeah.
Umeshaona? Kwa hiyo zile fursa ambazo hamzioni, sisi ambao tumeishi nje tunakuja Tanzania, tunakuja kuwachambulia.
Mm.
Ndio maana vile vile watu walivyojua kwamba kumbe miguu ya kuku inaweza ikatengenezwa supu.
Mm.
Kwa hiyo sasa vitu viko vingi, yani ndio maana fursa 1000 kwa kweli ninazo nyingi sana. Hizi fursa zina deal ma CEO, watu wa kazi, tuna ma recruiting agency, umeona? Kuna visa, umeona? Kama hivi nilivyoelezea jinsi ya kuchambua upatikanaji wa visa na nini. Kwa hiyo maisha sio marahisi.
Mm.
Yaani sio magumu.
Sisi ndo wagumu kwa sababu tunakosa uelewa. Tuna kitabu kimoja tunacho ambacho kinasema, kinaitwa Triple A, yani awareness, appreciation na action. Ukipata awareness, ukipata ufahamu, ukajielewa, utashukuru ule mtu aliyokupa, aliyokusanua au aliyokupa ule ufahamu. Ah, mwanangu asante sana. Alafu utaenda kufanyia kazi, ndo action. Usipofanyia kazi hakuna kitu cha kubadilika kwenye maisha yako. Utapata kazi, utapata hela, utapata nini? Umeona? Umeona? Kwa hiyo hizi fursa 1000 ni kama umeenda kanisani, kila mtu ana maombi yake pale. Mwingine anataka mume, mwingine anataka mke, mwingine anataka kazi, mwingine anataka shule, anataka hizi zote zipo kwenye hizi fursa 1000. Tunadili na kampuni mbalimbali. Utalii, sijui nini, communications, kila sekta tunagusa. Ndio maana fursa 1000. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atashindwa kuona kwamba fursa yake nini. Hata hao wanaotafuta kazi kama mifumo, make pia hii ina connect na sisi tuna kikundi cha developers ambao tunatengeneza mifumo kwa ajili ya wafanyabiashara. Hizi smart system kwa ajili ya kuwasaidia kwenye biashara zao ambao wanaweza kufunga, kama POS inaitwa point of sale. Umeona una ka supermarket kadogo, ka mini market, unataka kuskani na kuonyesha receipt, unaona hivi vifumo vidogo vidogo mpaka mikubwa yote tunatengeneza. Kwa hiyo fursa 1000 kwa kweli Watanzania wazitarajie hizi.
Watu wakitaka kukufollow, maana sasa ndo kama hivi na wanataka wafuatilie zaidi kuhusu hiyo fursa 1000 na issue zingine, hebu watajie handles zako za Instagram nini nini na watu wakucheck.
Okay, tukianza na website kwanza inaitwa www.dicethelifecoach.org .organization. O ukiandika .com au .org yote unatupata. Maana domain zote tunazimiliki. Alafu ukija kwenye Instagram tunapatikana kwa Dice the Life Coach. Kwenye majina, kwenye social media zote Dice the Life Coach unatupata. Instagram, TikTok, tuko Twitter, pia kwenye nini tena Facebook. Kwenye Facebook utanipata mimi mwenyewe kwenye account yangu Dice the Life Coach Robert Minje. Umeona?
Kama kawaida hiyo ndo ina wrap ya leo. Kama kawaida, asante sana kwa kushiriki mjomba, asante sana kwa session nzuri.
Pamoja sana mwanangu.
Kama kawaida fresh.
Mambo vipi?
Mambo vipi to the world, au sio?
Pia hiyo neno mambo vipi? Yaani mtu akikuuliza mambo vipi, kuna vitu viwili hapo. Ile VP ni kwamba mambo ile vipi ni process.
Ni VIP.
Kuna vitu viwili.
Ngoja nimpigie hapa, alinipigia saa zile. Alafu nataka nimpigie